Sick sound.
Oh, yeah. Aye, oh, oh.
Money.
Wengi walisema pambe ho pambe, mapenzi yetu mimi na we, ila ni punguzo babe ho babe, ilifike tuzae. Wajua maharage yakirukaruka ndo kuiva kwake.
ManMo, ngoma gani ambayo ilikufanya wewe ukafeel kabisa kwamba unahitaji kuwa kwenye mziki?
Mimi nilianza kitambo sana yani kufuatilia muziki. Tuseme tangu nakuwa yani.
Okay.
Mimi mamangu ni mtu wa vyama vyama hivi, kwa mtu mwimbaji kwenye kampeni hizo anaimba. Kwa hiyo mimi tangu anafanya vile na feel yani mimi kuja kuwa mwanamuziki nilitamani tangu zamani.
Okay, kwa hiyo unataka kutuambia kabisa kwamba mziki kwenu umeanzia kwenye familia.
Muziki umeanza kwenye familia. Sababu kama nilivyosema kwamba mamangu alikuwa ni mwimbaji yani kwenye kwaya anaongoza hivi.
Okay. Way back hiyo.
Lakini pia nilikuwa nampenda sana Mungu amlaze mahali pema marehemu Banza Stone. Yani kwa jamaa nikimsikia, yani ukitaka tugombane basi umzungumzie yule jamaa.
Okay. Mapokeo ya ngoma hii hapo unaonaje?
Nashukuru Mungu imepokelewa vizuri yani si tofauti na vile ambavyo nilitarajia. Sababu kuna
Matarajio yalikuwa ni nini na kilichotokea ni nini? Labda tuweke sawa hapo.
yani matarajio sababu nikaona da mimi ndo kwanza natoa ngoma hivi watu watanipokeaje au watapokeaje, lakini walipopokea wamepokea kwa nguvu kubwa sana kiasi ambacho yani siamini yani.
Okay.
Yani wamenisurprise kwa kweli.
Okay.
Nashukuru Mungu sana.
So tutegemee kazi nyingine kabla mwaka hujaisha kwa sababu ni mwezi wa 11 na leo ni tarehe 14.
Mimi naona mwezi wa 12 naachia kitu kingine.
Okay.
Natoa wimbo mwingine kwa sababu ili tufunge nao mwaka vizuri.
Bwana mwana naona kama spidi nzuri hivi. Spidi ya studio inaonekana nzuri, watu wanarekodi sana mwana gangster.
Bana bana bana, ndo hivyo yani, kwa sababu hizi ndo kazi zetu siku zote, inabidi tufanye hivyo yani.
Okay. Neno moja kwa wewe kama producer ambao unajua umefanya muziki kwa muda mrefu, unamwongeleaje ManMo kama msanii ambao unafanya naye kazi sasa hivi?
Kabla sijamuongelea ManMo, labda nijiongelee mimi.
Okay.
Mimi waga sichukuagi magarasa kwenye studio yangu, yani nikiona nikisema msanii yuko under me, yani nadeal naye mimi, hawezi kuwa garasa.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo ManMo ni anapita katika zile zile flow za kina Yankila, Bele Nine, wakina Bright. Ni wasanii ambao wazuri na yani lazima tu utawakubali yani.
To that, to that.
Ikifika time yani lazima tu utakubali kwamba huyu jamaa ana kitu.
Bana basi sawa, mie do believe kwamba kuna mangoma mengi tutasikia na tazidi kumtambulisha ManMo kwenye industry yetu, sio?
Yeah, ndio.
Lakini don't forget kusubscribe YouTube channel yake ambayo
Ane, channel yangu inaitwa Ane.
inaitwa Ane. Kwa nini inaitwa Ane?
African Network Entertainment.
Entertainment.
Ah, okay. Kwa hiyo hicho ni kifupi chake.
Yeah.
Ane.
Okay.
ANE, ANE.
ANE.
ANE, Ane.
Bwana, hebu sogea basi hapo, subscribe hiyo YouTube channel ili uweze kucheki kazi zote za ManMo na michongo mingine yote.
Pia usisahau kunifollow Instagram, natumia ManMo Official.
Okay.
Facebook pia ManMo Official.
Okay.
Unaweza ukanifollow pale, ukaangalia vitu vinavyoendelea duniani.
Bwana, hiyo umetisha kinoma.
Kulinda penzi kazi mama,